Ndio.
Najua umetoka BRELA.
Ndio.
Labda BRELA ni nini?
Asante sana ndugu mtangazaji. Tunasema BRELA ni wakala wa usajili wa biashara na leseni ambayo iko chini ya Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara.
Okay.
Lakini BRELA inasimamia sajili sita au masheria sita, ambao kitu cha kwanza majukumu yake ya msingi kabisa ni inatumika kusajili makampuni. Kuna makampuni yote Tanzania yanasajiliwa BRELA, lakini pia BRELA inasimamia usajili wa majina ya biashara, majina ya biashara yote chini ya sheria ya majina ya biashara.
Okay.
Lakini pia BRELA inashughulika na usajili wa alama za biashara na huduma chini ya sheria ya alama za biashara na huduma.
Okay.
Lakini pia BRELA inashughulika na utoaji wa hataza, yani miliki bunifu. Unaweza kuwa labda umebuni kitu ambacho ni kipya kwenye jamii, kwa hivyo pia vinasajiliwa BRELA.
Ndio.
Lakini pia BRELA inashughulika na utoaji wa leseni za biashara kundi A. Kwa mfano wewe unaweza kuwa unafanya biashara zako za kuimport na kuexport. Kwa hizo aina ya biashara hizo biashara zinatakiwa zipate leseni kutoka BRELA. Lakini pia BRELA inashughulika sasa na usajili na utoaji wa leseni za viwanda kwa chini ya sheria ya taifa ya usajili na utoaji wa leseni za viwanda ya mwaka 1967. Kwa hiyo ndio sheria mahususi ambayo inasimamia usajili na utoaji wa leseni za viwanda. Kwa hiyo hayo ndio majukumu ya msingi zaidi ya BRELA.
Okay.
Kwa hiyo sisi tunashughulika na sajili kama nilivyoweza kuzieleza hapo awali.
Okay.
Yeah.
Na ili kiwanda changu ama kampuni yangu iweze kusajiliwa lazima iwe ni ofisi inayoonekana au hata wale ambao tunafanya online pia?
Yaani kama unataka kufungua kampuni, kwa sababu tunasema kampuni kwa mujibu wa sheria ni mtu. Sawa, kwa hiyo kama ni mtu ni lazima atakuwa na nini? Na ofisi. Yes, na kwa saizi sajili zote BRELA zinafanyika kwa njia ya mtandao.
Okay.
Kwa hiyo kama wewe una ofisi yako, kwa sababu wakati unaomba labda unataka kusajili kampuni, lazima pia utatakiwa uweke anwani ya kampuni yako inapatikana wapi. Kwa hiyo ofisi ya kampuni ni kitu cha muhimu sana wakati unasajili kampuni yako. Yeah.
Okay. Hizo ndizo taratibu.
Ndio hizo taratibu. Kwa hiyo ukitaka kusajili kampuni lazima utatakiwa uwe na, kwa sababu hata kwenye kuna nyaraka ambazo utatakiwa kuambatanisha na kuna fomu ambayo utatakiwa kuijaza kwa njia ya mtandao.
Na
Kwa hiyo kuna sehemu kipengele ambacho kitakuhitaji wewe ujaze ofisi yako iko wapi, inapatikana wapi. Yaani wewe tukitaka kukupata wewe kampuni labda A unapatikana wapi?
Okay.
Yeah, ndio.
Na mmekuwa na utaratibu wa labda kuwarudia, kuwatembelea labda wale ambao mmekuwa mkiwasajili, ama baada ya kumaliza kuwapatia usajili waliokuwa wakiuhitaji basi mmekuwa?
Kwa upande ya inategemeana. Kwa mfano mtu kisha kuwa umeshamsajili kama ni kampuni au kama ni kiwanda, huwa tunafanya ukaguzi. Tunapita tunawatembelea kwa sababu tunakuwa tuna anwani zao, tunaenda.
Okay.
Au kama tuna mawasiliano, kuna kitu chochote tunachotaka kufanya follow up na wale, tunaweza tukawasiliana nao kwa sababu lazima utajaza anwani, mawasiliano, tukitaka kupata tunajua tunakupata wapi.
Okay.
Ndio.
Unayetufuatilia kwa sasa kupitia Hope Channel Tanzania na kupitia Morning Star Radio, na wewe ambaye unafuatilia matangazo haya kupitia YouTube channel yetu, huyo ndiye afisa leseni kutoka BRELA Bwana Francis Filimbi ambaye niko naye hapa, na kwa utangulizi huo naamini ya kwamba umeweza kuelewa sasa BRELA inafanya nini, ni nini na majukumu ambayo umeweza kuyasikia hapo, kazi zake kwa uzuri. Sasa tunakwenda kuweza kuangazia juu ya utaratibu wa kuomba leseni ya kiwanda, lakini pia na cheti cha usajili wa kiwanda kidogo. Hapa ndipo ambapo tutajikita zaidi na kwa ufafanuzi mzuri. Hivyo wewe ambaye uko nyumbani unaifuatilia ama kwa namna yoyote ile ambapo unafuatilia kipindi hiki, kaa kwa uzuri, ukiwa ikiwezekana na kupata sehemu ya kuweka kumbukumbu ya elimu tutakayoendelea kuipata. Lakini nikwambie tu ya kwamba utaweza kujiunga nasi kupitia namba 0748610233. Namba hiyo hapo, nitumie ujumbe mfupi wa swali ama maoni katika mada ambayo tuko nayo kwa siku ya leo. Afisa yuko hapa na yuko tayari kabisa kuweza kutupatia kila elimu na kila kutoa ufafanuzi wa maswali, lakini zaidi ni kusihi tu kwamba ni vyema, kwa sababu najua ujumbe unaweza kuwa mwingi, tukajikita zaidi katika mada yetu ambayo tuko nayo. Kama itakuwa maswali binafsi, hapo baadaye ataweza kutupatia mawasiliano, lakini kwa sasa tujikite zaidi katika mada tulionayo juu ya utaratibu wa kuomba leseni ya kiwanda, lakini pia na cheti cha usajili wa kiwanda kidogo.
Hiyo ndio mada yetu na maswali tutajikita hapo, lakini kwa sasa tuendelee kupata elimu. Turejee sasa kwa hili ambalo limetuleta asubuhi hii, France. Utaratibu wa kuomba leseni ya kiwanda ni upi sasa?
Ndio. Ndio.
Umetueleza kwamba nyie BRELA mnahusika na usajili.
Ndio.
Sasa okay, mimi Prince nina kiwanda changu,
Ndio.
ninahitaji sasa kupata leseni.
Sasa.
Utaratibu ni upi?
Asante sana. Kwanza labda kabla sijaenda moja kwa moja kwenye utaratibu, ningependa kueleza kiwanda ni kitu gani ili watu wakaweza kuelewa. Yeah, kwa hiyo tunasema kiwanda ni sehemu au mahali ambapo shughuli za uzalishaji zinafanyika, na uzalishaji huo unaweza ukafanyika kwa kutumia mashine au kwa kutumia mikono.
Okay.
Lakini vile vile unaweza kwa tafsiri ambayo tunasema ni rahisi, unaweza kusema kiwanda ni ile hali ya kubadilisha kitu kutoka kwenye hali moja kwenda kwenye hali nyingine au kukiongezea thamani kile kitu. Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria ya Taifa ya Usajili na Utoaji wa Leseni za Viwanda, tunasema kwa tafsiri ya nyepesi, hicho ndio kiwanda, kwamba lazima kuwepo kuna sehemu au eneo ambapo zile shughuli za uzalishaji zinafanyika.
Okay.
Lakini ule uzalishaji sasa unafanyika kwa kutumia nini? Mashine au inaweza kwa kutumia mikono.
Shine.
Kwa hiyo na ule uzalishaji wenyewe pia unaweza ukawa unakibadilisha kitu kutoka kwenye hali moja kwenda kwenye hali nyingine au unakiongezea thamani kile kitu.
Okay.
Ya maana unaweza kusema mtu anayefanya labda anatengeneza labda thamani. Thamani kwa maana ya hizi furnitures.
Ndio.
Ya ilikuwa mbao, umeipeleka pale, ukapeleka kwenye zile mashine, ukaibadilisha mpaka tukapata kochi au meza.
Meza.
Kwa hiyo tunasema kile ni kiwanda. Au ulikuwa na mahindi yako, yale mahindi yalikuwa kwenye fomu ya mahindi, umeyapeleka mashineni, yamebadilishwa yakaja yakawa unga. Kwa hiyo tunasema kile ni nini? Ni kiwanda. Kwa hiyo nilitaka watazamaji waweze kuelewa, tusiende moja kwa moja kwenye taratibu, lakini waweze kujua kiwanda ni kipi, kwa sababu kuna mwingine anaweza kanajua labda kiwanda ni lazima liwe na mitambo mikubwa au nini, lakini kama nilivyoeleza kwamba kiwanda ni sehemu au eneo ambapo shughuli za uzalishaji wa bidhaa zinafanyika na kwa kutumia mashine au kwa kutumia mikono. Ile bidhaa inaweza ikawa inatumika sasa kwa yule mlaji wa mwisho, au ile bidhaa inayozalishwa inaweza ikawa inatumika kama malighafi kwenye kiwanda kingine. Yeah, kwa hicho ndo tunasema ni kiwanda.
Okay. Kuna wale mama zetu, ndugu zetu ambao wanafanya ufinyanzi
Ndio. Ndio.
kutumia mikono, watengeneza vyungu, watengeneza vikombe, na hivyo vinakuwa ni
Ndio, ndio, ndio. Yes, yes. Ndio. Ni viwanda kwa mujibu wa mujibu wa tafsiri ambayo nimeisema pale. Kwa sababu unakibadilisha kitu kwenda, ndio maana nikasema unaweza ukawa unatumia mashine au ukawa unatumia mikono.
okay. Mkono.
Yes, kwa kile ni kiwanda. Sasa kadri tutapokuwa tunaeleza kwenye mada, wewe mwenyewe utaweza kuelewa kwamba inakuwaje.
Okay.
Sasa nadhani niende moja kwa moja kwenye mada kwamba taratibu za utoaji wa leseni za kiwanda au cheti cha usajili wa kiwanda kidogo. Kwanza labda ningesema kwa sasa BRELA inafanya sajili zote kwa njia ya mtandao, ambao mtandao unaitwa Online Registration System. Kwa maana ukitaka kusajili kiwanda chako ni lazima utaingia kwenye website yetu ambayo ni www.brela.go.tz. Ukishaingia pale sasa ndio utaweza kufanya. Lakini sasa ni nani ambaye anaweza akasajili kiwanda? Tunasema ili mtu aweze kusajili kiwanda ni lazima awe moja, amesajili jina la biashara au amesajili kampuni au inaweza ikawa ni asasi za kiraia kwa maana ya NGO au asasi ya kidini. Unaweza kukuta ni asasi ya kidini au asasi ya kiraia inataka kuwa na kiwanda chake. Kwa na wao pia wana sifa za kuweza kusajili kiwanda. Kwa hiyo mtu mwenye sifa hizi sasa, kwa mfano labda mtu ambaye amesajili jina la biashara au kampuni ataingia kwenye tovuti ambayo nimeisema, umeona.
Okay.
Akishaingia pale sasa atatumia jina lake alilosajilia, yani kwa maana ya username aliyosajilia kampuni au jina la biashara pamoja na ile nywila, ataingia kwenye tovuti yetu. Akishaingia kule ndani ataingia kwenye akaunti yake. Akishaingia kwenye akaunti yake, inaweza kwa mfano wewe ni Prince, ukishaingia kwenye akaunti yako ambayo ulisajili, ulitengeneza akaunti wakati unasajili jina la biashara au kiwanda au kampuni, itakwambia labda karibu Prince.
Ndio.
Basi ukishaingia pale utaenda sehemu ambayo imeandikwa sehemu ya leseni za viwanda. Ukishaingia sehemu ya leseni za viwanda pale utabofya, zitakuja zile huduma ambazo ziko chini ya leseni ya viwanda, ambao huduma ya kwanza kabisa pale imeandikwa utoaji wa leseni ya kiwanda au cheti cha kiwanda. Kwa hiyo ukishabofya pale sasa itakwambia uingize namba ya usajili. Kwa kama ulisajili kampuni au ulisajili jina la biashara utaingiza ile namba. Ukishaingiza ile namba, chini kuna kitufe pale kitakwambia bonyeza kutafuta. Ukishabonyeza kutafuta, Ile nani itafunguka, itakuonesha jina la kampuni, itaonesha anwani, sawa, itaonesha hizo taarifa zako zote. Baada ya ile fomu sasa kuwa imefunguka, itakutaka ujaze baadhi ya taarifa ambazo nitazieleza hapa ile fomu kwa kwenye mfumo.
Sawa.
Itakutaka ujaze kiwango cha uwekezaji, kwa sababu kile kiwango kwanza kabla ya kwenda huko nani nataka nieleze kitu kimoja kwamba leseni sasa ya kiwanda inatolewa kwa watu wa aina gani na cheti cha usajili wa kiwanda inatolewa kwa watu wa namna gani. Tunasema leseni ya kiwanda inatolewa kwa viwanda vya kati na vikubwa ambavyo uwekezaji wake ni zaidi ya milioni 100.
Okay.
Yes. Kwa huyo mwenye mwekezaji mwenye kiwanda cha kati na kikubwa ambaye uwekezaji wake ni zaidi ya milioni 100, yeye ataomba leseni ya kiwanda.
Okay.
Lakini yule mwekezaji ambaye uwekezaji wake ni chini ya milioni 100, yani kuanzia milioni 100 kushuka chini, huyu yeye ataomba na atapewa cheti cha usajili wa kiwanda kidogo.
Kidogo.
Lakini sasa hapa kwenye cheti cha usajili wa kiwanda kidogo, labda ningependa pia nifafanue kwa uzuri zaidi, kwa sababu hao wamegawanyika pia, kwamba kunakuta kuna mwekezaji mwingine ana uwekezaji wake wa kuanzia mtaji wa 0 mpaka milioni 5. Kwa huyu naye tunasema tutamrasimisha na atapewa cheti cha usajili wa kiwanda kidogo kwa kulipa ada ya shilingi 10,000. Sawa?
Kwa mwaka.
Yaani kwa muda wote ambao yeye kiwanda chake kitavyokuwa kinafanya kazi.
Okay.
Kwa huyu naye kwa sababu maana yake serikali imeweka mazingira wezeshi kwa kila mwekezaji kutokana na mtaji wako.
Okay.
Kwa mfano wewe mwingine unaweza kusema mimi labda kiwanda changu ninachotaka kufanya labda natakiwa niwe na mtaji mkubwa. Ukiwa na uwekezaji wako kuanzia 0 mpaka milioni 5 hapa, una uwezo wa kurasimisha kiwanda chako na ukapewa cheti cha usajili wa kiwanda kidogo kwa kulipa ada ya shilingi 10,000.
Okay.
Lakini pia kuna mwekezaji ambaye mwekezaji wake mtaji ni kuanzia milioni 5 mpaka milioni 10. Huyu naye anakuja anarasimisha kile kiwanda chake kwa kulipa ada ya shilingi 50,000. Lakini pia kuna yule mwekezaji mwenye mtaji wa kuanzia milioni 10 mpaka milioni 50. Huyu naye atarasimisha kiwanda chake na atasajiliwa na kupewa cheti cha usajili wa kiwanda kidogo kwa kulipa ada ya shilingi 100,000. Lakini pia kuna yule mwekezaji mwenye mtaji wake kuanzia milioni 50 mpaka milioni 100 pale. Huyu naye atarasimisha kiwanda chake kwa kulipa ada ya shilingi 500,000. Sawa? Kwa nilikuwa nataka kufafanua kwamba hapo kwamba kumbe cheti cha usajili wa kiwanda kidogo kinatolewa kwa wawekezaji ambao uwekezaji wao hauzidi milioni 100.
Moja.
Lakini leseni ya kiwanda inatolewa kwa wawekezaji ambao uwekezaji wao ni zaidi ya milioni 100 na ada yao wanalipa shilingi 800,000.
Okay.
Yes, kwa hiyo nilikuwa nataka kufafanua hapo.
Okay.
Sasa turudi kwenye mfumo. Wakati tayari umeshaingiza lile umeingiza ile au umeingiza nani, umeingiza jina la kampuni au jina la biashara ambayo ulisajilia.
Sawa.
Kuna sehemu sasa utakwambia uingize kiwango cha uwekezaji. Kwa hiyo kiwango cha uwekezaji ndio kitaamua wewe aina gani ya upewe leseni au upewe cheti cha usajili wa kiwanda kidogo kwenye mfumo.
Cha usajili.
Kwa hiyo ukiweka labda milioni 70, moja kwa moja mfumo utasema ni cheti cha usajili wa kiwanda kidogo. Ukiweka milioni 120, moja kwa moja mfumo utakwambia wewe unapata leseni.
Leseni kabisa.
Sawa? Yes.
Okay.
Kwa hiyo ukishaweka pale ule mfumo utafunguka. Ukishafunguka ile form sasa utaanza kujaza zile taarifa. Utajaza wewe ni nani unayeomba, ni ndio mmiliki wa kile kiwanda au wewe ni tuseme ni mtu ambaye ni agent, kwa maana unasajili kwa niaba ya yule mtu mwingine. Utajaza. Ukishatoka pale utaenda kujaza shughuli unazozifanya ni shughuli zipi na bidhaa ambayo wewe unadhalisha kwenye ile form. Baada ya pale utaenda kujaza uwezo wa uzalishaji. Sawa? Kwa mfano labda kama labda unazalisha furnitures. Labda unazalisha ngapi uwezo wako labda kwa mwezi au kwa mwaka, utatujazia pale. Lakini pia utajaza malighafi ambayo inatumika kutengeneza hiyo bidhaa yako. Na hiyo malighafi kwenye mfumo itakuonyesha unaitoa wapi na unainunua kwa gharama gani. Kwa lakini pia kwenye malighafi pale utachagua kama malighafi zinazotumika ni za ndani au za nje ya nchi au unatumia zote. Kwa hiyo utajaza pale kwenye mfumo.
Okay.
Lakini pia utaenda kujaza sehemu ambacho kile kiwanda chako kipo. Kiko kiwanda chako kiko ile physical tunataka. Yani kwa mfano kiwanda chako labda inawezekana kampuni iko hapa lakini kiwanda kiko labda Pugu. Unaona? Kwa hiyo tutataka kujua location kabisa, yani sehemu ambayo kiwanda chako tukitaka kupata tunaenda kukitembelea.
Sawa.
Kwa hiyo utajaza pale labda ni plot number so and so sehemu fulani.
Okay.
Baada ya pale utaenda kujaza sehemu ya ajira ambazo umezizalisha kwenye kiwanda chako. Watanzania wangapi na wageni wangapi.
Wangapi?
Kwa hiyo utajaza. Ukishajaza ile form sasa hiyo ni hatua ya kwanza. Ukishajaza ukikamilisha, utabofya kitufe cha endelea. Ile form itatoka pale, itaenda sehemu ya viambatanisho. Kwa ni viambatanisho gani mtu ambaye anaomba leseni Ya kiwanda au cheti cha usajili wa kiwanda kidogo anatakiwa kuwa navyo, kwa sababu ile fomu haina utofauti kwa yeye anayeomba leseni au anaomba cheti cha usajili wa kiwanda kidogo.
Okay.
Na viambatanisho pia havina utofauti, ni vile vile. Kwa cha kwanza utachotakiwa kuambatanisha ni hii fomu ya majumuisho ambayo tunaita consolidated form ambayo tayari umeijaza. Ukishaijaza utaidownload, utaipakua. Ukishaipakua utasaini, utaweka tarehe, mwezi na mwaka. Kwa maana, na kwa nini unasaini? Kwa sababu unakubaliana kwamba zile taarifa ambazo umezijaza ni sahihi. Kwa baada ya pale sasa hiyo fomu utaipakia kwenye mfumo. Ukishaipakia kwenye mfumo utakuwa na viambatanisho vifuatavyo. Kiambatanisho cha kwanza kitakuwa ni uthibitisho wa eneo kiwanda chako kilipo. Kwa sababu leseni sisi tunazo ya viwanda vinatakiwa kuwepo kwenye maeneo ambayo yametengwa kwa ajili ya viwanda. Kwa sababu tunajua ardhi wamepanga kwamba kuna ardhi ya makazi, ardhi ya viwanda, ardhi labda kwa ajili ya ufugaji hivyo. Kwa sasa kiwanda chako ni lazima kiwe kwenye eneo ambalo limepangwa kwa matumizi ya viwanda.
Iko wapi?
Lakini sasa nyaraka gani ya kuthibitisha? Utatakiwa uwe na hati ya ardhi. Umeona, kwa maana ya ile right of occupancy. Kwa ile hati ya ardhi kule ndani kuna sehemu ambayo imeeleza matumizi ya kiwanda.
Okay.
Kwa hiyo itasema matumizi ya kiwanda hiki ni kwa ajili labda ya viwanda. Kwa sawa hiyo. Au kama huna hati kutakuwa na mkataba. Kwenye mkataba wako pia utasema kwamba lile eneo ambalo wewe upo au kiwanda chako kipo ni eneo ambalo limepangwa kwa ajili ya matumizi ya nini? Ya viwanda.
Ya viwanda. Okay.
Kama hauna pia hiyo, tutaomba barua kutoka kwenye mamlaka husika zinazohusika na mambo ya ardhi, kwa mfano hasa watu wa mipango miji, kwa sababu wao pia ndo wanashughulika na hizi sheria za mipango miji. Kwa hiyo watatuambia kiwanda fulani na fulani kilichopo sehemu fulani kipo kwenye yani kina sifa za kupewa leseni au cheti cha usajili wa kiwanda kidogo kutokana na aina ya shughuli ambazo yeye anaifanya. Kwa ile barua ukituletea na yenyewe utaiambatanisha kwenye mfumo. Kwa hiyo sasa utaiambatanisha kwenye mfumo. Lakini kitu kingine cha msingi zaidi ni andiko la mradi kwa maana ya business plan. Na ili andiko sio kubwa sana, ni la kawaida ambalo litabeba tu taarifa zile za muhimu. Litasema kama ni kampuni, kampuni inaitwaje, ilipewa usajili namba ngapi, na wamiliki wa ile kampuni ni wakina nani. Lakini pia kwenye andiko lile la mradi litaeleza bidhaa ambayo inazalishwa ni bidhaa gani. Lakini pia kwenye lile andiko litaonesha sehemu kiwanda chako kilipo.
Sawa.
Lakini pia kwenye lile andiko litaeleza mtaji, yani uwekezaji wako ambao umeufanya. Na tunapozungumzia uwekezaji hatuzungumzii tu ile pesa taslim. Tunazungumzia labda kama ni kuanzia jengo, mitambo, zile gharama za uendeshaji pamoja na ile hela ambayo uko nayo mko. Kwa hiyo ukijumlisha vile vyote ndio tunapata kiwango cha uwekezaji wako. Yes. Kwa hiyo ndio utaeleza pale, lakini pia utaeleza soko lako, unauza wapi bidhaa zako, na labda watu gani ambao wewe unashindana nao kwenye hiyo aina ya bidhaa ambayo unazalisha.
Okay.
Lakini pia kwenye lile andiko la mradi utaeleza ajira ambazo unazizalisha. Ya, kwa nini labda ajira? Ni kwa sababu serikali pia inataka kujua ni viwanda vinazalisha ajira ngapi za Watanzania wangapi na watu wa kigeni ni wangapi.
Wangapi?
Kwa hilo kwa ufupi ndio andiko la mradi ambalo linakuwa limebeba taarifa hizo za msingi. Kwa hiyo ukishakuwa na hivi vitu sasa utavipakia kwenye mfumo. Ukishavipakia kwenye mfumo sasa, hiyo ni hatua ya pili. Na ni mfumo utakuhamisha sasa kutoka kwenye hiyo hatua kwenda kwenye hatua ya malipo. Kwa hiyo ukishaenda kwenye hatua ya malipo sasa utachagua aina ya malipo, unalipa kwa simu au unalipa benki. Baada ya kubofya pale, then sasa ule mfumo utakuletea invoice ambayo itakuwa na control number, namba ya malipo. Kwa ukishalipa lile ombi linahama kwako, linakuja kwetu. Kwa likishakuja kwetu, yule afisa ambaye yuko kwenye dawati atalifanyia kazi lile ombi kwa kuangalia zile taarifa ulizojaza kwenye ile fomu ya majumuisho na vile viambata vyako. Je, amesema eneo liko sehemu fulani, akiangalia kwenye baadhi ya zile nyaraka zinazothibitisha eneo, je, iko sawa? Akiangalia kile ule mtaji ulioweka kwenye mfumo na ule ambao uko kwenye andiko la mradi viko sawa? Taarifa za uajiri ambazo ziko huku na zile ambazo ziko kule ziko sawa. Akishajiridhisha sasa lile ombi atalipeleka kwenye maamuzi ya mwisho. Kuna mtu wa maamuzi ya mwisho maana yake ataliidhinisha yule, atalipeleka kwenye sehemu ya maamuzi. Kwa mtu wa maamuzi naye atapitia kama alivyopitia huyu afisa. Akishapitia akiona kila kitu kiko sawa, basi na yeye ataidhinisha lile ombi. Akishaidhinisha lile ombi sasa, kile maana yake yule mteja ataingia kwenye nani, kwa sababu atatumiwa message kwa barua pepe kwamba ombi lako hili na hili limeidhinishwa. Kwa aingie kwenye akaunti yake. Akishaingia kwenye akaunti yake sasa ataikuta kile cheti chake kiko kule kwenye akaunti yake, na yeye atakipakua. Kwa hana sababu ya kuja tena wapi Ofisini. Kwa kwenye akaunti yake kule kule, akiingia kwenye mfumo atakuta cheti chake kule tayari kipo.
Okay.
Kwa huo ndio utaratibu mzima kwa mtu ambaye anaomba leseni au anaomba cheti cha usajili wa kiwanda kidogo.
Cheti. Rafiki, niko na Francis Filimbi hapa, afisa huyu leseni kutoka BRELA, kama ambavyo umemsikia akitupitisha kwa uzuri tangu kuweza kuifahamu BRELA, lakini pia na kuendelea kufahamu sasa utaratibu ambao unapaswa kuweza kufuata kuweza kuomba leseni, lakini pia kuweza kupata cheti cha usajili wa kiwanda kidogo. Naamini katika hatua hii ya awali umekwisha kuanza kupata angalau mwanga, na asante kwa wale ambao tayari wameendelea kuanza kuendelea kuuliza maswali kupitia namba yetu ya 0748610233, 0748610233 ndio namba hiyo ya kuweza kutuma ujumbe mfupi kama utakuwa na swali katika mada kwa siku hii ya leo. Afisa hapa Francis yuko tayari kuweza kutusaidia zaidi, hata kwa wale ambao wamekwisha kutuma. Kama unahitaji kupiga simu moja kwa moja 0745183847, hiyo ndio namba pekee ya kuweza kupiga simu moja kwa moja na utauliza swali lako hapa 0745183847. Francis, katika maelezo yako umetupatia fafanuzi nzuri, lakini nina swali ya kwamba nyie sasa maafisa mtathibitishaje ya kwamba taarifa alizozitoa Prince zina uhalisia na kile ambacho anakiomba, ikiwa na maana ya kwamba yawezekana nikatoa taarifa ya kwamba nina mtaji, nina kampuni ama nina kiwanda fulani, ninahitaji usajili au nahitaji leseni, lakini nikadanganya mtaji wangu ili tu kuweza kupata punguzo la ile niseme ada ambayo wamehitaji hapa ya kuweza kulipia.
Na ndio
Kwa hiyo nikajaribu kuweza kudanganya ili nilipe kidogo.
kidogo
Unajua wafanya biashara wengi wanahitaji kama ni swala la kutoa basi atoe kidogo, lakini apate zaidi.
kweli kweli.
Sasa nyie mtathibitishaje hili swala?
Asante sana. Kwanza kama nilivyosema hapo awali kwamba unapokuwa unajaza zile taarifa, unajaza ile fomu ya majumuisho, ndio maana unaisaini, unapoipakua una saini, si ndio? Kwa maana unaposaini maana yake pale unakuwa kama umeji commit, tunasema kwa Kiswahili ni yani ni kama unathibitisha zile taarifa ambazo umezijaza pale ni zangu. Lakini ndio maana nikakwambia kwamba tunaangalia zile taarifa alizojaza pamoja na lile andiko lake la mradi.
Okay.
Lakini kingine ni kwamba sisi wenyewe kuna wakati tunajua, kuna mwingine unaona kabisa mtaji kana, kwa sababu kuna aina ya shughuli unaona kabisa kwa huyu mtaji aliotaja sio mtaji ambao ni halisia. Kwa hiyo huwa tunamrudishia lile ombi kwa kumuomba aweze kuweka mtaji ambao ni nini, ni halisia.
Okay. Ni halisi.
Au kuna wakati mwingine huwa tunaenda kufanya kabisa ukaguzi, kuangalia lile eneo lake ambalo yeye yupo. Kwa tukishaangalia tunajiridhisha kwamba kwa hichi anachokifanya na mtaji ambao ameweka pale uko sahihi. Lakini mara nyingi huwa tunadili na zile nyaraka ambazo yeye ameziambatanisha kwenye mfumo wake. Na unaposaini maana yake umekubali. Kama umetoa taarifa za uongo, maana yake kuna mamlaka zingine ambazo sasa zinaweza zikahusika na wewe wakati, kwa sababu unapokuwa umeweka pale maana yake umethibitisha zile ndo taarifa za ukweli. Lakini kama nilivyokuambia kwamba tunachokifanya tunaangalia zile taarifa, lakini pia tukiwa tuna mashaka aina yote huwa tunamrudishia mteja, tunamwambia aweke mtaji ambao ni halisia, au tunafanya naye mawasiliano kabisa.
Okay.
Tunaanza kumuuliza kimoja baada ya kingine, mwisho wa siku tunapata kile ambacho au yeye unakuta kuna wakati kwa kujua au kwa kutokujua alifanya vile. Mwingine anakuambia mimi nikijua tu labda ni ile pesa ambayo niko nayo. Hapana, namwambia hapana, ni uwekezaji wa mzima, yani gharama za uwekezaji mzima ndio zinafanya kuwa ile kiwango chako cha uwekezaji. Kwa hiyo ipo hiyo.
Okay. Haya, kwenye line naona kuna mtazamaji hapo amepiga simu. Hello.
Halo kaka Prince Emmanuel.
Naam, Tarama.
Ni Tarama Thomas Sepige wa Iringa.
Karibu sana.
Asante kwa kipindi kizuri hicho ambacho kinaelimisha wafanyabiashara wadogo.
Ndio.
Swali langu liko hivi.
Ndio.
Kwa mfano ameeleza kwamba mtaji unaanzia 0 mpaka milioni 5.
Ndio.
Je, kama Huu mtaji wangu haufiki hiyo milioni 5, inakuwaje? Lakini pia nimkumbushe kwamba juzi kwa mtumishi huyu wa serikali, rais wetu marehemu huyu alitoa vibali vile vya wafanyabiashara wadogo wadogo au hawa wanaita machinga. Kibali kile cha 20,000 kwa mwaka. Lakini bado serikali ikasema kwamba usifanye biashara aina yoyote bila kuwa na risiti. Sasa kwa sasa hivi hawa watu nao wanasaidiwaje? Kwa sababu kiwango chao ni kidogo, lakini bado wanatakiwa wapate risiti. Nao wanawasaidiaje hiyo katika hiyo kampuni yao kwa ajili ya hawa wafanyabiashara wadogo wadogo?
Okay, sawa, asante. Tarama, msikie hapa sasa afisa aweze kutupatia majibu ya swali lako.
Asante sana mpendwa.
Okay.
Naam, nimemsikia swali lake vizuri sana, lakini labda nitoe tu ufafanuzi kwamba tunachokizungumzia hapa, biashara ziko za aina nyingi. Lakini tunachozungumzia zaidi hapa ni kiwanda.
Okay.
Sawa, ni kiwanda. Kwa hiyo labda nianze kwenye mtaji. Kwenye mtaji niliposema mtaji wa mwenye kiwanda, napozungumzia ni mwenye kiwanda, yani una kiwanda chako kidogo kipo labda sehemu, lakini mtaji wako sio, yani anasema kwamba kama ana mtaji, ndio nikasema kuanzia 0 mpaka milioni 5.
5.
Kwa hapa katikati kama una milioni 1, una milioni 2, una milioni 3 na una kiwanda kile, maana yake utakirasimisha kile kiwanda chako kwa kulipa ada ya shilingi ngapi? Shilingi 10,000.
10,000.
Yes, kwa hiyo sisi tunadili zaidi na nini? Na viwanda. Kwa swala la machinga sio kiwanda kile, wale ni wafanya biashara.
Sio kiwanda, wao ni wafanya biashara huko.
Yes, kwa hiyo ndio nitaka nimweke sawa kwamba tunachozungumzia hapa ni kiwanda, Na sio ile wale wafanya biashara wale wa machinga.
Kiwanda.
Kwa hiyo akiwa na mtaji wa hapa katikati atatakiwa kurasimisha kiwanda chake.
Okay, Jita Boy anavyojiita hivyo anaitwa Everest Gamba, lakini anasema mimi nina mashine ya juisi ya miwa. Hapo je, ninatakiwa kusajili pia?
Kama nilivyojaribu kusema hapo awali kwamba kiwanda ni sehemu au eneo ambalo shughuli za uzalishaji zinafanyika, na uzalishaji ule unaweza kufanyika kwa kutumia mashine au kwa kutumia mikono. Sasa kwa maana ya hiyo, kwa maana ya maana ya kiwanda, kile ni kiwanda. Lakini nikaja nikaeleza kwenye utaratibu wa kusajili kile kiwanda. Kama kiwanda chake hicho kiko eneo ambalo ni mahususi kwa ajili ya viwanda, anatakiwa kukirasimisha. Kwa sababu kidogo bado kuna kama serikali tunaendelea kufanya mawasiliano kuona namna gani, kwa sababu kuna hivi viwanda vidogo vidogo vile ambavyo viko majumbani, viko wapi, umeelewa? Lakini sasa sisi tunachovisajili ni vile ambavyo viko kwenye maeneo mahususi, na ndio maana nikasema pale muda mwingine huwa tunataka barua kutoka kwa afisa mipango miji, kwa sababu wale ndio wanahusika na kupanga miji, kwa sababu kuna sheria yao ipo ambayo imewaruhusu baadhi ya viwanda ambavyo vinaweza vikaendelea kuwepo kwenye makazi ya watu kama tu havileti changamoto yoyote kwenye nini, kwenye makazi ya watu. Sijui kama umenielewa.
Okay.
Yes, kwa kama yeye kiwanda chake kiko kwenye maeneo la viwanda na anatengeneza juisi, lakini pia labda niseme kwa Jita kwa Jita Boy ni kwamba nitakuja hapo mbeleni kueleza faida za mtu akisajili au akirasimisha kiwanda, faida zake ni zipi.
Yes.
Ndio.
Labda swali moja, muda wetu unatutupa mkono.
Ndio.
Swali moja kutoka kwa rafiki anasema mimi kwa mtu ninaishi kijijini ambako hakuna maeneo maalum ya viwanda, nafanyaje kwanza kutaka kuanzisha kiwanda?
Ndio. Okay, sawa. Sio kwamba vijijini hakuna maeneo ya viwanda. Ni of course kuna baadhi ya maeneo ni kweli unaweza kukuta kama ni shamba au ni, ndio maana nikasema kwenye zile nyaraka zako kama hauna hati, kama hauna mkataba, basi utaomba barua kutoka kwa afisa mipango miji, kwa sababu hata kama ni kijijini kule maafisa mipango miji pia wanahusika wa yale maeneo.
Okay. Wapo.
Kwa hiyo yeye akishaenda pale wakimpa tu ile barua atarasimisha kile kiwanda hata akiwa kule kwenye kile kijiji chake.
Twende sasa.
Ndio.
Ni faida gani ambayo mtu anaipata anapofuatilia, anapofuata utaratibu ulio mzuri wa kuweza kupata leseni lakini pia kupata cheti kile?
Ndio. Kwanza kuna faida mbili. Tutaanza na kuna faida kwa mwekezaji au na kuna faida kwa serikali. Faida kwa mwekezaji, kwanza faida ya kwanza, unapokuwa umerasimisha kile kiwanda chako, inakupa wewe inakusaidia wewe kuweza Kupata mikopo kwenye taasisi hizi za kibenki.
Okay.
Kwa sababu unakuwa uko rasmi na una cheti au una leseni yako, kwa unataka kukuza labda kiwanda chako, unaweza kwenda kwenye hizi taasisi za kibenki na ukakopesheka kwa sababu tayari uko rasmi.
Okay.
Lakini faida nyingine itakusaidia wewe ambaye ni mmiliki wa kile kiwanda kikubwa au kidogo kupata punguzo la ushuru wa forodha unapotaka labda kuingiza malighafi ambazo zinatumika viwandani au ile mitambo ambayo inatumika viwandani. Lakini pia inakusaidia wewe kuweza kutambulika kwenye soko, kwa sababu kwenye soko lako kwamba mtu anakuwa ana uhakika kwamba huyu ndio mzalishaji mwenyewe, kwa sababu unakuwa na ile leseni. Mtu anaweza akataka kufanya biashara na wewe akataka kujua, ukampa nyaraka akajua kumbe huyu mwenye kiwanda ninaweza kufanya. Kwa hiyo kwenye soko inakusaidia wewe kuweza kupenya kwenye soko kwa sababu uko rasmi. Lakini pia inakusaidia wewe kuweza kupata vibali vingine mbalimbali kutoka kwenye mamlaka zingine. Mfano labda unaweza ukawa unataka labda leseni ya biashara kundi A. Sasa moja ya viambatanisho, kama wewe una kiwanda unaweza kuomba leseni ya kiwanda au cheti cha usajili wa kiwanda kidogo. Kwa hiyo ni faida kwa nani. Lakini je, upande wa faida kwa serikali? Kwa serikali inaisaidia serikali kupanga sera mahususi zinazohusiana na viwanda. Kama tulivyoona hapo awali kwamba sasa serikali itaweza kujua kwamba labda sehemu fulani au nchini kwetu viwanda vimeongezeka kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo watatenga yale maeneo mahususi kwa ajili ya viwanda, lakini pia wataweza kupanga ule umeme ambao unaweza kwenda viwandani, kwa sababu kuna umeme wa majumbani na umeme wa viwandani.
Viwandani, yeah.
Lakini pia inaisaidia serikali kuweza kupata takwimu sahihi ya viwanda ambavyo vipo vikubwa na vidogo. Lakini pia inaisaidia serikali kuweza kujua na kiwango cha ajira ambacho kinazalishwa kwenye hizi sekta za viwanda. Kwa hizo ni faida kwa upande wa mteja, wa mwekezaji na upande wa serikali.
Kwa ufupi, kwa dakika moja, kuna hasara?
Hapana, hakuna hasara yoyote kwa sababu ndio maana urasimishaji wa viwanda uko pale rasmi kwa ajili ya kusaidia pande zote mbili, upande wa mwekezaji na upande wa serikali.
Kwa yule ambaye amekuwa akitufuatilia sasa, maana muda wetu si rafiki, na labda kuna namna gani ya kuweza kuwapata nyie watu wa BRELA, kwa ambaye amekuwa akifuatilia kile ambacho tumekuwa tukizungumza asubuhi hii ya leo, mawasiliano?
Kwa namna ya kuweza kutupata BRELA, kama nilivyosema, BRELA tunapatikana kwa kutumia tovuti yetu ambayo ni www.brela.go.tz. Kwa akishaingia pale atakutana na BRELA, lakini pia kama kutakuwa kuna mwekezaji yeyote ambaye ana swali lolote, kwenye website yetu pale kuna namba ya miito ambayo anaweza akapiga simu na akaweza kupata usaidizi kwa urahisi zaidi kabisa. Kwa hiyo tunapatikana kwa sababu huduma zetu zote nchi nzima ziko kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo hata kama mtu yuko ndani kule akiingia kwenye tovuti yetu hiyo ataweza kufanya sajili ya kiwanda chake au sajili zingine akiwa kule kule amekaa bila kufika ofisini.
Bwana Francis, nikushukuru sana.
Asante sana.
Muda si rafiki sana, lakini tumekuwa na wakati mzuri wa kupata hii elimu ambayo umetuelezea asubuhi ya leo.
Sawa sawa.
Nikukaribishe tena wakati mwingine.
Asante sana.